Hapa mwai mwingine ya Kigurwe. Usikie kwanza swali Ambaye M23 ilifikaka hapa, kakuko mtu mwenye alipoteaka mwai mwingine, ndio question ile.
Ndiyo, mimi nasema. Mwai mwingine hapana, tukasema tu ule garçon moya.
Ule yali kisoda.
Mwai mwingine hakuna.
Hakuna.
Aya, gisi mlikuwa mnaishi nao sasa, ile kuishi nao mlikuwa mnaishi nao sawa sawa na gisi mngeishi na serikali yetu, mlikuwa mko huru mnafanya kile mnajisikia, ama kuko na malimite zenye mlikuwa mko nazo?
Bana, tulikuwa na boga ile hatuwezi kutangaza. Japokuwa walikuwa hapa tulikuwa tunawaogopa.
Sogelea kidogo.
Japokuwa walikuwa hapa tulikuwa tunawaogopa juu kwenye walitokezea kule Magoma, ha?
Tulisikia mabari.
Mainfo zao tulisikia kama waliwaka watu sana kule, waliwaka watu Goma mo Makabare ma Walikale, wakafika Bukavu wakaua watu mbo Nchi zikaanza lalamika, ha?
Na Uvira.
Hawa wana ona biko banaua watu sasa, penye batakuwa tawala nchi banakuwa banaua watu kiolela. Bakafika huku Sange Luvungi bakaua watu mbarabara na mabombe, Sange bakaua watu na mabombe, Luberizi Kiliba bakaua watu na mabombe, eh?
Na Mitarule.
Ile mabombe sasa nje katuogopesha. Tukasema hawa bwana na huku kwetu hakuna wenye waliwapiganisha sawa Sange hawakuwapiganisha, lakini baliwaka watu 39.
Kwa hiyo mwe hapa mlikuwa mnaogopa tu.
Hapa sasa kuya kufika huku sasa kwa hawa wajamaa hawa hatuyaaminia hata inaonekana tu mkisilansie batakuwa banatuua, lakini kisha kufika hapa tukaona kalme iko, bakaanza sema hey, msiku mnatuogopa siye njo bamoya, kama mwenye ataitika kijeshi akuye tu na mwambie watoto yenyu biko wapi. Sisi tukasema batoto yetu sie kwenye biko hatuyui, kama nyie mtaenda bafata kule mwende kule. Asema mko mnafichika watoto yenyu na si hapana, hatuwafichiki. Sasa balikuwa anza onana kule chini kwanza limoya bakwetu bakafika huku, hakuna mwenye M23 alikuwa hapa bao bakasikia sasa balikuwa kule Sange, bakasema banaanza fika Kigurwe, ndio bakabafata huku kwenye viko ngambo ya mai huku ngambo ya Rulimbi.
Rulimbi.
Eh? Bakafatia bazalendo kule, wakaenda pigana kule. Mafaa yenyewe ilitoka kule, sie tuko baraia, kulikufaka baraia watatu, wale bajeshi gisi banakufaka hatuwezi elewa.
Wazee bishuhudia.
Mbo wakatoka kule karudilia Sange, bakapita wanashimika kaa hapa Kigurwe, shimika kaa hapa Kigurwe, njo tena bakashuka huku chini bakarudia, balikamataka mangombe habakugombanaka hiyo siku, bakarudia kule Rulimbi. Kisha kurudia bakashimika kapa bazalendo na bakakuya siku moya bakafika hapa Mkigurwe bakashimama shimama huku ngambo, babwana wakasema hawa bwana biko wanakuya kuchungulia juu ya nini? Bakashinda depuis saa 11 biko ile ngambo ya mtoni kule ba M23 bazalendo ba M23 wakatoka hapa luzima luzima, wakaanza wachokoza hapa, wakaanza wagombanisha, wakagombana hapa, wakakufa bazalendo watatu,
Na ilikuwa
bazalendo watatu. Sasa bao sasa venye gisi banakufaka si hatuwezi shuhudia kama banapelekaka kama kuko kwenye wanaendaka zikia, walikuwa wanaenda zikia hatuyui. Ingine turu tena bakuya gombana, ilikuwaka siku ya tatu dernièrement ya le
Hii ya le 6 le 5 na le 6 mpaka le 7. Ehe. Balipigania wapi? Humu katikati ama ilikuwa ni kule chini?
Manake balianziaka umu mu quartier mumungini Bakapanda hivi même malgré banani ba M23 walikuwa walishatoka kule bakadéborde, si hatukubaonaka, tulisikiaka tu juu sie tulikuwa kama manyumba Tulikuwa tunaogopa.
Wakapanda hivi.
Mwenye alikosaka wakati alipitaka naingia mnyumba, mwenye alipataka wakati alikimbiaka mbele busubuhi busubuhi wala busiku, lakini hakuna mwenye alipataka wakati ya kutoka nje juu ya masasi. Juu masasi ilianzaka 6 na kosa ikakuwa kuisha masaa 3 ya mchana.
Wakawabeba ti mpaka wakawatupia Sange.
Hapana, habakubatoshaka hapo,
Wazalendo ndio wenyewe walipandaka wakafika pale muka.
bakagombana. Kisha kugombana kama masasi ilishaka, si hatuwezi yu ndio wazalendo bakajiretire tena bakarudia na ba M23 bakabafuatilia bakafika hapa mwingine bakajiarete, kukakufa bazalendo wawili, baraia njo hakuna raia mwenye aliumiaka hata mmoja, na hakuna raia mwenye alikufaka mwai mwingine tangia baanzie vita.
Na ba M23 amkubaonaka.
Ba M23 benye balikufaka hatukubaonaka.
Eske mnasahau ile system ya ba M23 kwamba banaua raia fu banasema sasa ni mzalendo?
Ah, raia angekufaka hapa, sie
Haiwezi kuwa ndo michezo yenye
Tungejuaka.
tuko batoto ya mwingine, tungeiwaka mwenye alikufa
Tungejuaka.
Fulani haiko
fulani haiko,
mnajuana mwe wote mnajuana.
Sana.
ndio
kutoka pale yulu mpaka hapa chini, kila mwanaume naweza nikakwambia hayo jina na mtoto huyu mwenye shao.
hatuwezi shuhudia uongo eh? Sie hatuwezi shuhudia uongo juu aseme ba M23 tu basemee uongo juu balishatoka, hakuna raia mwenye alikufaka humu.
Balisha
Ewa,
Benye balikufaka ni basoda bao wenyewe kwa wenyewe tu
ya sie lengo letu sio kwamba ni kutaka kutafuta ujiko kwa M23 ama kwa wazalendo, hapana.
eh. Hapana. Ah, ah.
Tunataka tujue kila sehemu walikuwa wanaishi namna gani, na hapa Kigurwe wakaji wanasema licha ya kwamba tuliwaogopa hatuwataki, lakini hamwataki.
Okay, sawa, balikuwa banafika humu.
Ah, twende kwanza hapa Kigurwe, mlikuwa mnapenda ba M23?
Ah, si tulikuwa tunaogopa, alikuwa nakuya, eh bwana, nipatie 1000 francs.
Mimi niko na maana yangu kusema kwamba licha kwamba mlikuwa ambapendi,
Chunga sasa. Hatukuwa tunawapenda tu,
hatukuwa tunawapenda.
lakini hawakufanya pia maofu
hatukuwa tunawapenda.
Hapana, hapana kabisa.
kwenu. Ewa,
Mwalimu
Ile ya kulombalomba tu, nipatie 1000 francs
ndio ile.
ndo kazi ya
nini,
Ile ndo yenye ilikuwa inatuhangaisha,
na wakati ya vita ile ilikuwa inatuhangaisha
Ah, kumbe na hivyo hivyo.
ile ndo yenye ilikuwa inatuhangaisha ile.
eh, balifungaka na watu
Pesa ngashi mboke.
2000 francs, 1000 francs.
humu, balifungaka na watu eh,
Ah, unasema oh wazalendo. Salongo vipi hapo?
Salo
Salongo ni habitude.
Ah.
mpaka saa 3
salongo ilikuwa inafanyika, lakini balifungaka watu
Maamande hizi za mingi.
Juu ya Salongo ni mtu
mamande balizitoshaka kwa wenyewe balikatiwaka mamande,
Mataksi mko mnalipa sawa sawa?
tax hakuna,
Ah, hakuna tax.
hakuna.
walikuwa bado kabisa kutax
Hakuna tax.
Kwa bado kwanza.
lakini tulikuwa tunawaogopa mtu amatubadanganya
Haya. Bo, kwa hivi maisha sasa mnaona ai rituru ya serikali.
na kwenda balituibaka
Ah, bali bali mkwenda.
wakati ya vita baliibaka manyumba.
Ile wakati ya vita ndo baliingiaka umanyumba
Ile siku ya tatu balituibaka,
Baliingiaka manyumba.
mekwa kwenda.
mie balinibebaka radio, bakanibeba pano, bakanibeba bateri ya 20 ampere na godio na vengine na vengine hivyo vile haviwezi kosekana, ni kawaida.
Na wewe nini walikuibia?
Hapana,
Yeye habakuingiaka.
Hawakuibia.
usikie mtu mwenye alikuwaka ndani munyumba abakufika kemo.
Ah, nyumba ilikuwa haina mtu ndio walikuwa wanabomoa.
Haina moto. Ule mwenye alikimbiaka.
Puisque balikuyaka bihuha, sijui kama ndo gisi wanavisemaka mkiswahili, bakaambia batu bamoya bamoya bakayua ebwana kesho batakuya gombana hapo.
Iluganga
Bamoya sasa ndo
Wakaanza tu.
Anza toka.
bakaanza toka bakaenda Nyamombo wenyewe walikuwa wanakutanisha, hakuna mtu, banaingia ndani banakutanisha kama mko emwe vitu ali banapeleka. Ndo vile me kwa kuenda vraiment habakutushe na mtu ase bamunyang'anyi kitu,
Ah, si waliiba mkwenda sasa na ni sawa.
baliiba ile wakati ya vita
Sasa wanaanza enda, si ndio walienda sasa?
Iko nakatalia nini?
ile siku.
Na mbuzi walifungulaka mbuzi pale.
Sasa wakati ya vita panaweza kukosekana vitu vyenye vitaibiwa
Sasa mtu akishasemesha ukweli, mwenyewe alipelekaka hiyo mbuzi alifurahi. Mtamu. Mwenyewe alipelekaka hiyo mbuzi alifurahi.
Hapana, wewe bora.
Sasa hata sema kama walimuibaka mbuzi yake kama wewe hawakukuibaka wewe sema tu kama hawakukuibaka.
Ane moselma baliibaka.
Baliibaka ma energy balipeleka bumazembule balipie
Telefoni yako waliiba. Wewe unabisha nini?
kwenye palishalia lisasi mzee, hapawezi kukosekana na baraia bo peke banakuwa bana déplacer.
hawakuiba, baliibaka kama kupati yake iko
Na hapa kwetu hapa chini hivi balibaka
Ah,
na hapa kwa hii nyumba balibaka hapa
mangombe.
ah, ah.
bumakarto ba maenergy Na hapa nyuma.
Haya, naona mzee Alida huyo. Jambo jambo.
Sijaiona ingine siku na jana imetoweka na leo
Eh,
Kwaya wa
Mungu anazijua vizazi zote minyororo
niko nakia kule chini kule. So unaona?
Ndio vile mzee,
Ah, okay.
Vitu viko bien, vitu viko bien.
Ah, vitu viko bien.
Si hatukuwa tunasinzia mzuri, tulikuwa tunaogopa,
Ulikuwa unajiwaza kama tutatuona hapa Kigurwe tena, ona tunaishi.
Mlikuwa mnaogopa.
hatukuwa na amani, tulikuwa tunalala saa moja.
Samoya
Sasa utasema kama uko na amani saa moja unakuwa kuku.
Sasa mi kuna kitu hapa Kigurwe kwenye kinanishangaza kidogo, sawa? Wakaaji wa Kigurwe wao wako hivi, walikuwa naogopa ndio, lakini tuliishi nao sawa, eh?
Tuliishi nao sawa,
Eh.
hakuna kuishi sawa.
kama kwake aliishi sawa, mie kwangu hapana.
Basi tuseme tu hakuna sawa yenye tukuwemo
Mie hapana. Mie hapana, hatukuwa tunaishi nao sawa.
Mungu tu alifanya maishara yake.
Utali mchezo kabyongo tingata ni muhenga mtama
na
Watoto wetu walikuwa sawa, utakuwa sawa na mwenyewe
ushamunira sawa we.
hakuna
Mtu akuwa analala
umechagua.
security mzuri yenye ilikuwemo.
na suruali asema huko nalala sawa.
Sa vile mwe bamoya kuko bamoya muko bamoya mjini, lakini muko bageni.
Kwanza bamoya habakuwa wanalala humu.
Mwache wenye bako banasema wenye tulikuwa tunaona tuseme. Hapana wewe mwenyewe uko pembeni, hapana ukula na wenye uko pembeni uko unasema.
Sie
Sie ndo wenye balikuyaka humu bakatoka tuko tu.
Kwanza huyu walimfungaka
Sinisha baambia.
ile tulishaviongea.
Ah,
Sisi tunasema tu hivi, mwache wenye balikuwaka sirtere baongee
haya
tulikuwa siritere
wenye banaongea, lakini
na ndo mzee wa nyama pale, nyama zako hizo
na kwa bamoya benye walikuwa
Nyama
eske bwana, nyama
abasogelei.
mimi hapa nilikuwa nahangaika.
zako hizo.
Unaona sasa hivi chunga, wanasema seme ni nyama zangu hizi. Hapana, haziko zangu. Hizi ni za mbuzi. Hizi ni za mbuzi. Zangu ndugu yangu, ona zangu zinaweza zikawashindisha hapa kujua.
Sasa benye biko wanasema kama tulikuwa tunaishi nabo bien.
Eh,
Juu ya nini sasa wakati walikuwa hapa hatukufete, wakati wanatoka ngoma zikalia hapa, shangwe zikakuwa na vigelegele.
eh, tunapete haya na ndio nilitauliza hizi nyama eske ulikuwa unazichinja
Sasa huyu kwanza hakuwa hapa,
Eh?
ile wakati hizi nyama ulikuwa unazichinja hivi?
wewe ulikuwa unakanyaga hapa wewe.
Mimi nilikuwa nishaacha jua nini?
Nimeshamwambia
Sasa
Juu mimi nikishatuna hapa.
Eh,
Mwenye nakuya tu analogota nyama na anaenda.
ya bure
hata lipa
Na ndio maana nikaacha kwanza kazi.
na
na ma energy
Wacha mimi hapa. Sasa vile leo hivi mngekuta leo singekosa hata 5000 6000 ndamaliza. Uliza hapa wote watakwambia.
ah,
Prezo kuya, prezo kuya, prezo kuya. Leta simba, leta sigareti.
Na sio ulikuwa unawapatia kusikeni barafiki yako. Usikia moya si walikuwa wako wanakutafuta. President iko wapi? Bushe.
aponyeshe mwili tu,
ah.
Mzee, haiko ndo mwili hii yenyewe nilikuwa nayo. Hata baulize na wewe.
tushagonda, hatukuwa
Kiufupi
Haiko ndo mwili.
tunasinzia, hakuna amani, ndio la msingi, hatukuwa na amani.
tu hakuna amani yenye tulikuwa nayo, hakuna.
Kwa sasa hivi mazingira iko sawa.
Hivi iko sawa, iko sawa kabisa.
Hivi tunajisikia leze pia
Watu wako nafikisha ma 23h wako nje.
tu, hangeona watu hivi juu manyumba zilikuwa zinafungiwa, jamaa walikuwa Burundi, wengine Uvira, wengine Kiliba, wengine Sange.
Ya,
Mtama kwenye hakuna kwenye kwa amani, mpira hatukuwa tunaangalia vya masinema kete, vya maradio kulilisha hapana,
hakuna
Hakuna.
masinema hapana. Pale tutasema kama kuna amani kweli.
na ile kuikala watu tano sita fasi moya.
Oho. Ile wakati mtaipata wapi?
Saa moja inafika kila mtu kwake. Utasema kama uko na amani, uko na uhuru. Saa moja ya usiku watasema kama uko na amani mta
Eh bwana, tunashukuru sana wakaaji wa Kigurwe.
hivi. Asante.
Tunashukuru sana kwa haya maongezi. Baraka One TV imekuja kutembea. Hii nini kitu tena kidudu?
Kinyuki.
Ile haikulanaki sana ndio.
Baraka One TV. Unasikiaga? Unaona watu wa Kigurwe wanafuata Baraka One TV. Okay. Tunakuja bo, tungali tunazunguruka sehemu mbalimbali, lakini tungependa kuona pale kukaa ku ile manani kwenye mliwafukia ile mavulongo, eske itawezekana
C'est normal mpaka kwanza tuinforme sasa,
kwa informe?
Tuinforme colonel ajue wa wazalendo
Ah, wa FARDC, wazalendo, nani mwenye kwa
ako hapa karibu, tukwake ni hapa, kama iko tunaweza muona.
hapo tunaweza kumuona? Eh, ni sawa.
Na sisi tunabashukuru Kwa kutuhoji hiyo maneno senti kabisa, mrudie na amani.
Yeah. Haya, asante.
Na karibu tena.
Haya.
Mko mnatembelea, hapana leo tu.
Huyo mzee ndo mwenyewe alibebaka vyombo vyake vya
Ah.
Wale atasema sasa kama walikamataka
Kama shindago mtula twali kuti.
Hatukuwaka nayo tu.
Machao zilikuwa zinaanza ingia
Manguo.